Ushauri wa maana sana. Kumekuwa kila mahali katika social media in the last 2 days. Mambo ya ajabu. Kalonzo huyo ako State House na Ruto. Kalonzo huyo hata nisiposema this thing is not correct, watu wanatoa maneno. Kalonzo huyo ameenda State House. Sijui shida gani, kitu gani kinawakera hawa jamaa? Ni kitu gani kinawakera? Nataka niweke wazi. Nikiamua mimi kwenda State House ama popote kukutana na Ruto, mimi mwenyewe nitatangaza. Na nisipotangaza, nyamaza. Nyamaza, my friend, because you don't even know what you are doing. You may think you are trying to fight us, but you actually unainua heshima kiwango ambacho wewe mwenyewe huwezi kuamini. The only time I'll meet William Ruto wazi wazi ni wakati anapatia mimi ile, unaona hiyo ile upanga alipatiwa na Uhuru, because hiyo ni jambo la kikatiba. Hiyo lazima akuje, nitampa heshima yake, atupatie upanga na sisi tumpatie heshima yake. Ama pengine kuna hali ya kutatanisha, kama lazima sasa kuwe na mambo ya kuulizana ni nani atakuwa chairman wa IEBC. Chebukati amezikwa juzi, ni nani atakuwa commissioner? Kwa sababu ndugu yangu Raila imeingia kule kwake, na tulikuwa tumekubaliana under national dialogue kwamba the leader of official opposition lazima kuwe mashauriano baina ya Ruto na Raila, kwa sababu Raila ndiye alikuwa ameniappoint mimi na Ruto alikuwa ameappoint Kimani Ichung'wah. Kumbukeni hayo, sio? Majority, tunakumbuka hayo maneno. Tukafanya kazi, tuka hand over to them. In fact, hii picha moja wanatangaza kila mahali ilikuwa ni wakati tarehe 9 mwezi wa March mwaka jana, ambapo ilikuwa saa 9 nimempatia Raila, mimi na Kimani kampatia Raila report hiyo. Sijui Ruto alikuwa wapi, amesemekana atakuwa available saa ngapi, saa 11 Ikulu, tukampelekea na tukakamilisha kazi yetu. Lakini because of lack of political will, they did nothing. Absolutely nothing. Kwa hivyo Wakenya msidanganywe kwamba kuna kitu ati mnaweza kuimplement national dialogue 1 year after. Had they implemented our recommendation last year by March, vijana wangeuawa June last year. Hii ni ukweli wa mambo. If they had implemented those recommendations, the Gen Z revolution would not have happened. So, 2 years later, some of these recommendations require clear referendum. Kama kiongozi wa nani atakuwa wengi kwa bunge na mambo kama haya,